Bwana, filamu hii inaongelea majamaa wawili, mmoja anaitwa Casey na mwingine anaitwa Virgil. Sasa hawa majamaa walikuwa na safari ambayo iliwapitisha katikati ya jangwa kubwa lililojaa mbwa mwitu wakali walao nyama za watu, yani binadamu, pamoja na nge wenye sumu kali sana. Katikati ya safari jangwani, injini ya gari lao mara ghafla ikazima. Movie imefika kati. Oya jamaa, usizime data, kisanga ndo kwanza kimeanza. Sasa ikawa lazima washuke ili warekebishe kisha waendelee na safari. Wakati Keith akiangalia namna ya kutatua shida kwenye gari, Virgil alisogea pembeni kwenda kuchimba dawa bwana. Ni baada ya kumaliza kuchimba dawa, akaona sehemu kama kuna mawe hivi na pameinuka kidogo hivi. Ikabidi aende angalie, na alipofukua akaona dhahabu kubwa. Yani mwanangu ni kubwa sana kweli, sio mchezo. Ukiuza kwa vipande tayari umeshampita tajiri wa kwanza wa dunia Elon Musk. Basi Virgil akamuita Keith ili athibitishe kama kweli ni dhahabu, na kwa kuwa Keith ana utaalamu na madini alithibitisha kwa ile ni dhahabu. Oya, ukiangalia maisha yao ni jua kali inachoma mpaka makalio, ilikuwa shangwe unaambiwa. Basi wakaanza kuichimba ile dhahabu. Kadri walivyochimba ndivyo walivyogundua kuwa ile dhahabu ni kubwa kuliko kawaida. Ikabidi waifunge kamba ili waivute ile dhahabu, lakini kila walipofunga kamba zilishia kukatika kwa kuwa ilikuwa dhahabu kubwa na nzito sana. Du, ni noma. Ndipo walipopata wazo kwamba Keith aende akatafute vifaa vya kuchimbia dhahabu ile na Virgil abaki kuilinda, na wakakubaliana kuwasiliana. Sawa sawa. Huku jangwani alipobaki Virgil alikuwa akitembea tembea mule jangwani, akaona mabaki ya ndege ya zamani, akachukua akaenda kujenga banda karibu na pale ilipokuwa ile dhahabu. Inaitwa Abiria Chunga Mzigo Wako. Mawasiliano yake na Keith yalikuwa mazuri, huku akimsisitiza Keith awahi kurudi. Siku moja Virgil akiwa amekaa ndani ya ile ndege mbovu, anakuja mwanamke anaonekana ni mwindaji. Yule mwanamke anaanza kumhoji Virgil maswali mengi ambayo hayakumpendeza Virgil. Virgil akamwachia ile ndege, akayeye sasa akaenda kukaa kwenye kibanda karibu na ile dhahabu, lakini yule mwanamke bado aliendelea kumfatafata huku akimuuliza maswali yanayomkera sana Virgil. Virgil akapatwa na hasira, akampiga yule mwanamke kichwani hadi akafariki dunia. Virgil akachukua ule mwili akaenda kuuzika, lakini unajua ile jangwa limejaa mbwa mwitu wale walao nyama za watu pale jangwani, wanaenda kufukua ule mwili ili wamle. Ni siku nyingine tena chakula kikamuishia, maji yamebaki kidogo, huku Keith akiwa haoneshi matumaini ya kurudi leo wala kesho. Virgil akiwa anatafuta kuni, mara ghafla kinakuja kimbunga kikali kinaharibu kibanda chake na kila kitu chake, yani hiyo mixer kimbunga idara unaambiwa. Anakuja kuzinduka akiwa amechomwa na kipande cha mti tumboni, maji yote yamekuwa mchanga, simu nayo amepoteza, msaada apate wapi? Na tayari kimbunga kimemjeruhi. Anaanza kujikokota kutafuta mahali ilipo dhahabu, kisha akawasha moto, akajitahidi kuchomoa ule ukuni tumboni na kuanza kujitibia. Mwanetu akazimia kutokana na maumivu makali. Anazinduka, anamuona mwanamke anayefanana copyright na yule aliyemuua, akimuoneshea mshale, akampa maji ya kunywa. Yaani yule dada akamsaidia mwanetu, ila Virgil akimtazama anaona ni madam aliyemchinjilia mbali. Imekuwaje sasa yupo hai? Unaambiwa ni noma. Yule mwanamke akataka kumsaidia zaidi, lakini Virgil akakataa. Sasa yule mwanamke akamuuliza swali Virgil, vipi, umemuona dada yangu? Aha, ndo tunakuja kugundua kumbe yule mazi alioliwa na mwanetu hapa kumbe ni sisteli wa huyu bana. Sasa mbona kesi hii mwana atajibu nini? Ikabidi mchizi Virgil kutojibu kitu, akae kimya amtazame. Mara ghafla simu ya Virgil ikaita ikiwa imefukiwa kwenye michanga. Haraka alishukuru Mungu, alijua tayari ameshapoteza simu yake, anaifukua na kuipokea simu ile. Alikuwa ni Keith. Anamwambia kuwa yupo karibu na anakaribia kufika, lakini anaomba huyo mwanamke aliyepo hapo amuondoe, huku akisisitiza ahakikishe hajui kinachoendelea, yaani mchongo wao wa dhahabu, bimdada asishtukie, asijue chochote kama wana dhahabu. Mwisho Keith anakata simu huku hali ya Virgil ikiwa mbaya kinoma, kwani ana jeraha kubwa, hana maji, hana chakula na wala hana dalili ya msaada wowote. Anazimia na baadaye anazinduka, yupo amezungushiwa moto pande zote ili umlinde dhidi ya mbwa mwitu, lakini mbwa mwitu walikuwa ni mbwa mwitu watu. Unaambiwa walipalua ule moto mpaka wakamfikia.
Wakamshambulia. Upande wa pili tunamwona Keith akiwa karibu na pale ilipo dhahabu, huku akiwa na vifaa vya kuchimbia dhahabu. Mwamba alikuwa ameshajikamilisha, ameshika darubini akifuatilia mienendo yote ya Vigil. Vigil akashambuliwa na mbwa mwitu wale wala nyama za watu, walimfanya Dina hadi kupoteza maisha. Kumbe mchizi wake Keith alikuwa akimtazama tu jinsi anavyokufa, anamchola mpaka Vigil akapoteza maisha. Keith akashusha lori lake kuivuta ile dhahabu, lakini wakati anashuka kwenye gari